Sio tu Tanzania, Afrika, barani Ulaya, duniani kiujumla. Hakuna siku mtu yoyote atakuja kunisikia kwenye media nitaongea kwamba kocha fulani afukuzwe, kwa sababu kwangu mimi hiyo ni too personal, sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya watu ambao wamemwajiri. Mimi kazi yangu ni kutoa mtazamo wangu kuhusu upangwaji wa kikosi, mbinu, timu inavyocheza. Lakini kusema kocha fulani afukuzwe au abaki, that's not my job. Yaani hiyo sio kazi yangu. Kwangu mimi hiyo naiona iko too personal. Sio kazi yangu kabisa kusema kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe. Na ndio maana hata kwa mashabiki wenzangu pia wa United wanakuwaga wanielewi. Nasemaga kabisa kocha wetu atoshelezi, lakini siwezi kusema Ole afukuzwe. Yaani ile neno afukuzwe siwezi kulisema kwa sababu kwangu mimi ni too personal. Kuna watu wenye wajibu wao wa kufanya hivi. Ila ukiniambia kimbinu anakosea, yes. Timu kakosea kupanga, yes. Kiwango chake kiko chini, ndio. Mfukuze, no, siwezi kusema kwa sababu sio sehemu yangu. Kwa hata kwa Gomez pia mtu akiniambia bwana anatakiwa aondoke au abaki, sitoweza kukupa jibu hilo kwa sababu kwangu mimi naiona iko too personal. Kuna watu kazi yao, ila tu nitakwambia kama kuna sehemu alikosea kupanga kikosi, kuna sehemu alikosea kimbinu, kuna sehemu alipatia, kuna sehemu ilikuwa hivi. Hicho nitaongea vizuri tu, nitaongea. Na katika mechi ambayo nafikiri imeweka pressure, kwanza sishangai kwa sababu katika dunia sasa mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni mchezo wa matokeo. Yaani haijalishi rekodi yako iliyopita ulifanya nini.
Yeah.
Ukishakosea tu watu wanasahau kitu ulichokifanya nyuma, kwa hiyo wanaanza kukuhukumu hapo hapo. Wakati Simba wanafanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi, jinsi walivyokuwa dominant, wanatawala sana, walikuwa wanacheza kwa mamlaka, kila kitu ilikuwa ni Gomez, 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 Gomez. Kwenye Champions League ukiacha ile mechi tu ya Kaizer ugenini, lakini mechi zote tu Gomez, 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 Gomez. Sasa hivi ghafla imeshasaulika, kitu ambacho mimi mashabiki ninawaelewa kwa sababu najua mpira wa miguu ulipo sasa hivi. Yaani hata ufanye vizuri vipi, twaa mataji matatu treble na Pitso ametoka kutoa Champions League, ameenda kufungwa kwenye Super Cup ya kule. Pressure tayari imeshakuja. Mtu ambaye ametoka kutoa Champions League hata miezi 4 haijaisha. Ndivyo ilivyo mchezo wa mpira wa miguu. Makocha sasa hivi wanaishi katika pressure ya mara kwa mara, kila akigeuza hivi shingo huku na huku, pressure, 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 especially katika hivi vilabu vikubwa. Na sasa hivi imekuwa mpaka katika vilabu vidogo. Hata vilabu vidogo sasa hivi vinaona vina mamlaka tu ya kufukuza kocha pale tu wanapohisi okay, mbona hajapata matokeo katika mechi 4.
Mfano mzuri tumeona kwa Geita yaliyotokea.
Ya kichaka kwa kwanza, hata makocha wenyewe pia wanaelewa. Yaani kiukweli sasa hivi hata Gomez mwenyewe anajua kwamba nisipoendelea kupata matokeo chanya, of course kibarua changu kitaota nyasi. Sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, watu wanahitaji saa hizi matokeo. Uwaburudishe bila matokeo ni useless. Kwa hiyo watu wanahitaji matokeo. Baadaye unaweza ukawa wanapata matokeo alafu hawaburudiki uwanjani, nao pia ni pressure. Ni kama kipindi kile Yanga walipokuwa na yule kocha Msebia. Walikuwa wanapata matokeo lakini wanaona soka sio zuri, watu waka haiwezekani. Kwa hiyo that's football, ndio maisha saizi ya walimu wa mpira wa miguu. Yaani pressure utakutana nao mara kwa mara. Yes, alifanya tactical errors zilionekana, makosa ya kimbinu, lakini kwangu mimi huwa ninaamini siku zote mchezo wa mpira wa miguu ni combination ya benchi la ufundi na wachezaji. Kila mmoja lazima anakuwa anawajibika, kwa sababu kama kocha amekusaidia wewe kufika mpaka lango la timu pinzani na umetengeneza nafasi, ni jukumu la mchezaji kuweka mpira wavuni. Simba walitengeneza nafasi za kutosha kipindi cha kwanza. Nani jukumu lake kuweka mpira wavuni? Sio jukumu la kocha kuingia uwanjani na kumshikisha mchezaji mguu kupiga vizuri kufunga, ama kumdirect kichwa vizuri kufunga. Ni jukumu lako mchezaji kufunga. Kwa mchezaji wewe mwenyewe pia lazima uwajibike kwamba umechangia kwa timu kupata matokeo mabaya, kwa sababu ulipata nafasi zingine ni 1v1 na golikipa, umeshindwa kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana, na hiyo ipo kwamba hakuna CEO, hakuna mwenye mali, hakuna mwenyekiti, hakuna rais wa klabu ambaye atafukuza wachezaji 30. Timu ikipata matokeo mabaya, hata kama wachezaji watatu wamekosa mmoja, wawili wamekosa 1v1 na golikipa mwingine kakosa yeye na nyavu, timu ikafungwa, atakaenda kufukuzwa ni kocha, kwa sababu hawezi kufukuzwa wachezaji 30, atafukuzwa ni kocha.
Ngumu sana.
Lakini ukweli kama mchezaji anakosa yeye na golikipa au yeye na wavu na bado kocha anaenda kulaumiwa, ndio wimbo wa taifa kwa bahati mbaya kwa makocha, na wenyewe washakubali sasa hivi kwamba hata mchezaji anaweza akapiga back pass fupi, mtu kaipitia akaenda kufunga, timu ikipoteza hiyo mechi na ni mechi muhimu, Kocha unfortunately, kocha ndo atakayefukuzwa. Lakini ukweli ni kwamba nani kapiga back pass ambayo ni fupi? Ni beki kapiga pasi fyongo. Sasa mimi nimemfundisha kupiga pasi fyongo? Hapana, ni yeye jukumu, sio PlayStation yule. Yeye lazima awajibike uwanjani. So kwa Gomes najua pressure lazima itakuja, especially kwa vilabu vikubwa duniani kote, na kwetu sisi hapa Tanzania Simba ni moja ya klabu kubwa pamoja na Yanga. Kwa hiyo ukifanya matokeo yakiwa sio mazuri, na ndio imekuwa mwendelezo tangu kwenye Simba Day, Ngao ya Jamii, mechi kwenye ligi ni kama vile wako convincing sana, washawishi sana. Hata mechi ya ugenini waliocheza na Jwaneng hawakushawishi sana. Kwa hiyo ni mashabiki ni kama wanafananisha kile cha msimu uliopita na wanaangalia msimu huo, alafu wanaunganisha jinsi wanavyoangalia wapinzani wao wanapocheza kwenye ligi, wanaona tuna problem hapa, hapa tuna tatizo, haiwezi ikawa inaendelea hivi. Na mara nyingi katika vilabu vikubwa pressure huwa inaanzianga kwa mashabiki.
Kama hii ambavyo imeanza baada ya matokeo ya juzi.
Kwa hiyo mashabiki wakiwa wanalalamika sana, ile pressure inaenda mpaka kwa viongozi. Kwa viongozi wakuwa wanaona mashabiki wanalalamika sana na sisi tumeanza kunyoshewa vidole kwamba labda tufanye maamuzi. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni rahisi sana kusema ukiwa nje, lakini unapokuwa kiongozi, ndio maana mara nyingi unaona hata Abramovich huwa hakawii kufukuza mtu. Unaweza ukakuta tu mashabiki wanalalamika, klabu yoyote hatuchezi vizuri, hatuchezi vizuri. Kwa viongozi wanakuwa under pressure kwa sababu timu haipati matokeo, lakini inawezekana viongozi wanajua kabisa sababu ya timu kupata matokeo na kiufundi wanazifahamu, labda ni A, B na C, na wanajua suluhisho lake labda sio kumfukuza kocha kuendelea kubaki, lakini pressure inayotoka huko wanaona haiwezekani, lazima tuchomoe uwaya, huyu mtu labda aende, mashabiki watulie, kwa sababu to be fair, Sven hakuanza vizuri na ulikuwa umeona pressure yake aliyoipata, huyu aondoke, aondoke, sio kocha mzuri. Baadaye akaanza timu yake inafananishwa na Patrick Aussems. Aussems alikuwa anacheza na washambuliaji wawili, kwa nini yeye anaenda na mshambuliaji mmoja? Sven akawa anatafuta formula sasa, nini ambacho anatakiwa afanye, 4-2-3-1. Baadaye akawa anacheza 4-4-2 Diamond, mastriker wawili, kiungo mshambuliaji nyuma yao, katikati wako watatu, kila kitu akawa huku na huku huku. Baadaye akaipata ile formula. Baada ya hapo Simba sasa ikawa wanakwenda hapo. Ni baada nafikiri ile mechi ambayo ilikuwa kwake ndio mbaya zaidi, nafikiri pale kila mtu alikuwa anaona kwamba now Sven anaondoka. Ile mechi ambayo Simba alipoteza na Ruvu, John Bocco alipaisha penalti ile, yes. Pale mpaka mashabiki nafikiri ilikuwa tayari limewafika hapa, kwa sasa huyu Sven inabidi aondoke. Lakini kuanzia pale nafikiri hata Sven yeye mwenyewe alikiri timu inacheza slow, na watu walikuwa wanaona Simba ilikuwa very slow, wachezaji kama wana jogging uwanjani, kwa akawa anataka wachezaji wacheze kwa intensity, wa close down, wa press, wakimbie zaidi. Wakaanza kufanya hivyo, matokeo yakaanza kuja, performances zikaanza kuwa nzuri, Sven akaanza kuonekana dhahabu sasa, jinsi Simba wanavyocheza, yani magoli yanatokea sehemu yoyote ya uwanja na jinsi wanavyodominate mechi. Na nafikiri moja ya mechi ambayo ikampa moja ya sifa kubwa ni ile mechi ya FA walivyocheza na Yanga. Simba walikuwa dominant kweli kweli, walicheza mechi mbili kibabe sana, moja na Yanga na ile waliwafunga Azam mbili. Nafikiri ile hata mwenyewe nakumbuka Zaka kuna siku tulimmoja alisema kweli walituzidi kweli kweli. Ile mechi ukiambiwa tu 2-0 unaweza ukaona ilikuwa close, lakini ukiangalia mechi yenyewe unaweza ukaona kabisa ni wanaume dhidi ya wavulana, jinsi gani Simba walivyokuwa dominant kweli kweli. Kwa zile mechi yani Sven zikamtoa huku zikamweka kule juu kabisa, mashabiki wote wa Simba wanakuwa wanamuimba. Kwa hata kwa Gomes imekuwa likewise. Alipokuja Gomes kuchukua kijiti kwa Sven akawa anaendelea, Simba ikawa gumu kufungika, wanacheza kimkakati, kila mtu akawa anaimba, ah, Sven inaenda tu. Gomes huyu akaanza kupewa majina ya kutosha, profesa bla bla bla. Kwa ikawa hivyo. Na hiyo ndio inavyokuwa na Sven mind you anajua kabisa, no Gomes anajua kabisa wakati anapata yale matokeo chanya alikuwa anajua kabisa hii siku meza ikigeuka watu watasahau haya matokeo yote.
Yatakuja kuwa haya.
Then na ndio utaratibu ulivyo.
Abagile, umezungumza kwa mapana sana na nimekusikiliza kwa umakini sana sana katika kile ambacho umekizungumza. Nakumbuka pia ulipita katika njia ambayo nilikuwa nataka nikuulize swali na pamoja na wachambuzi wengine hapa. Tokea msimu huu unaanza ulizungumzia mechi ile ya Simba Day, mechi ya Ngao ya Jamii, lakini kuja hapa kwenye ligi na biashara na Dodoma Jiji na hizi mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika. Gomes ni miongoni mwa makocha ambao wamepata pre-season ya kutosha kweli kweli msimu huu wa 21-22. Unadhani anakwama wapi?
Well, kwanza tu niwaambie watu tu wasije wakaendelea kukalilishwa vibaya hivyo.